Hali yako ya kiroho ya ndani au uwezo wako wa kiroho ndio unaoamua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hali yako ya kiroho ya ndani ulionayo, bila kujalisha ni hali gani, ndiyo inayoamua hatima yako, ndiyo inayoamua wewe uwe nani, uweje, hali yako ya kiroho ya ndani. Fungua kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. Sasa maandiko yanasema Yesu akiwa kule mlimani kuomba, ghafla wanafunzi wakatokewa na mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa na mwanaye mwenye pepo kifafa na bubu. Huyo mtu akamletea wanafunzi wa Yesu kwa sababu alijua alicho nacho Yesu na wanafunzi wake wanacho. Kwa nini alijua hali hiyo? Kwa sababu kwenye Mathayo sura ya 10 Yesu aliwatuma wawili wawili, na walienda kwenye ile Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa, na wakaenda wakafanya maajabu kabisa. Na hapa huyu mtu ameleta mgonjwa wake. Alipofika kwa wale wanafunzi, maandiko yanasema sio kwamba hawakuomba, waliomba lakini hawakuweza. Walishindwa kumsaidia mtu mwenye tatizo. Watu wakawa wamejaa, wamewazunguka. Walipowazunguka, ghafla Yesu anatokea, anauliza kuna nini inaendelea? Mama anajieleza ya kwamba kilichotokea ni hiki, mwanangu ana shida 1 2 3, wanafunzi wako wameshindwa kumsaidia. Yesu akawakemea wanafunzi wake. Kitendo cha kuwakemea, walikuwa na uwezo wa kufanya ila hawakuweza kufanya. Nisikilize mtu wa Mungu, Yesu hawezi kuwakemea kama lile pepo lilikuwa zaidi ya uwezo wao, isipokuwa walikosa maarifa ya kumwondoa yule pepo. Na Yesu anasema nichukuliane na ninyi hata lini? Anawakemea kwa sababu walistahili kumtoa pepo, hawakuweza kumtoa pepo. Tunaenda pamoja mtu wa Mungu. Alipowakemea wanafunzi wake, akasema mleteni hapa. Walipomleta, Yesu akakemea lile pepo, likamtoka yule mtu. Tunaelewana? Pepo lilipomtoka yule mtu, wanafunzi wake akamwenda Yesu faragani, wanamuuliza kwa nini sisi hatukuweza alafu wewe umeweza? Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Alafu chini akawaambia mbinu ya kukata rufaa. Tunaelewana watu wa Mungu? Nachotaka ukione kwenye hii mistari ni hali ya ndani. Hali ya ndani ya wanafunzi haikuweza kumsaidia yule mama, na hali ya ndani ya Yesu iliweza kumsaidia yule mama. Hali yako ya ndani ndiyo inayoamua hali yako ya nje. Unaweza kuamuru vitu vitokee kulingana na hali unayo wapi ndani. Kama walishindwa huyu mtu kumsaidia, ni mangapi wameshindwa kufanya kwa maisha yao? Kama wameshindwa kumtoa huyu mtu kwenye tatizo, ni mangapi wameshindwa kutoa Maisha yao. Nisikilize mtu wa Mungu. Hujaona wapendwa, tunatoa pepo. Akija mwenye pepo tunakemea pepo linatoka. Kwa nini? Kwa sababu pepo haliko kwenye ulimwengu wa kimwili, liko kwenye ulimwengu wa kiroho. Na lazima ujue kwamba kila jambo lililoko duniani, lolote unalolipitia leo, lolote ulilolipitia jana, lolote utakalolipitia kesho, asili ya hilo tatizo ni ulimwengu wa kiroho. Sasa aina ya kulitoa linategemea aina ya kiwango cha nguvu ulizonazo kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Hali yako ya kiroho ndani ndiyo itakayoamua hali yako ya kiroho wapi? Nje. Kwa mahali ulipokwama, haujakwama kwa sababu hujui biashara, haujakwama kwa sababu huna elimu, umekwama kwa sababu ya hali yako ya ndani imeshindwa kuamua mambo yatokee nje. Hali yako ya ndani, wale wanasema kwa nini hatukuweza? Ondoka kwenye swala la pepo sasa, kuja kwenye swala la kawaida la maisha, kwamba unao uwezo wa kuamua ila nguvu zako ni chache. Unao uwezo wa kubadilisha mazingira ila nguvu zako ni chache. Unao uwezo kufanya mambo yatokee ila haujaweza. Kwa hiyo pindi unapoenda mbele za Yesu kumwambia Yesu iko hivi, Yesu anakushangaa kwa sababu ameachilia uwezo ndani yake. Kilichofichwa ndani yako ni maarifa ya kutoka kwenye hilo tatizo. Shida yako hujatafuta maarifa zaidi. Nisikilize mtu wa Mungu, mtu anayemiliki biashara kwenye eneo husika, huyo ndio mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho kwenye eneo husika, kwa sababu kila anachokiamuru kwenye ulimwengu wa kiroho ndicho kitakacholeta matokeo kwenye ulimwengu wa kimwili. Uwezo alionao kwenye ulimwengu wa kiroho ndio uwezo unaoleta matokeo kwenye ulimwengu wa nini? Wa kimwili. Hali yako ya kiroho ulionayo, uwezo wako wa kiroho ulionao kwenye ulimwengu wa kiroho ndio matokeo yako ya kiroho kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo vitu kinachopaswa kufanya ni kutafuta uwezo binafsi wa kimungu ili uwe nao ndani yako, ili upate kubadilisha mazingira ya ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilize, Yesu alitoka mlimani ana uwezo. Kwa hiyo kilichofanya atoe pepo sio kwa sababu anaitwa Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu Yesu alipoondoka hata Petro alifufua. Si kama mnanielewa? Kwa usizungumze kwamba alikuwa Yesu. Na ndio maana Yesu alifufua, alafu kitu alichosema sema ninyi mtafanya mambo makubwa, kwa sababu yeye anakaa ndani yetu. Kwa kinachotakiwa ni kuonyesha uwezo unaoishi ndani yetu. Tunapokwama, uwezo wa Mungu uko kidogo ndani yetu. Uwezo ulioko ndani yetu ndio unaoamua hali halisi. Nikupe mfano mwepesi. Unajua ukitoa mfano unaoonekana watu ni rahisi kuelewa. Uwezo wa mchawi alionao ndio uwezo wa mchawi wa utendaji wa kichawi. Wachawi wanazidiana uwezo. Uwezo wake alionao ndio uwezo wake wa utendaji. Nguvu zake zinapoishia ndipo anapoishia yeye kufanya. Hafanyi zaidi ya uwezo wake ulivyo. Hawezi kufanya zaidi ya uwezo wako ulionao. Utaishia pindi nguvu zako zitakapoishia, ndipo na wewe utakapoishia uwezo wako. Yaani uwezo wa nguvu zako za kiroho ulizonazo unapoishia ndipo maajabu yanapoishia. Uwezo wa nguvu zako za kiroho zilipoishia ndio uwezo wako wa kuombea unapoishia. Hawezi kuombea zaidi ya uwezo wako, haiwezekani. Huwezi kufanya huduma zaidi ya kiwango ulichonacho, haiwezekani. Unafanya kwa kadri ya uwezo ulioko ndani yako. Kwa unapojiona nguvu zako ni chache, una uwezo wa kuongeza nguvu zako kwa kufunga na kuomba. Kwa nini unajizuia kula? Ili kuongeza uwezo wa kiroho. Unaudhoofisha mwili ili kuongeza uwezo mkubwa wa kiroho, kwa sababu ulimwengu huu hauendeshi na ulimwengu wa kimwili. Naomba nielewe mtu wa Mungu, ulimwengu huu unaendeshwa na ulimwengu wa kiroho. Huu ulimwengu tunatekeleza vilivyoamuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama wewe unafikiri kuna mambo unafanya kwenye ulimwengu huu, umefeli sana. Ulimwengu huu tunatekeleza yaliyoamuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Si kama naongea na mtu hapa. Watu wengi wanashughulika. Unaweza ukalima shamba kubwa na usivune. Baraka zinazokuja ni utekelezaji wa kilichoamuliwa. Kwa ingia kwenye maamuzi ili upate matokeo. Kwa sababu usipoingia kwenye maamuzi kwenye ulimwengu wa kiroho, huwezi kupata matokeo kwenye ulimwengu wa kimwili. Yanayotokea kwenye ulimwengu wa kimwili ni matokeo ya maamuzi yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ulivyo ni matokeo Ya uwezo wako ambao Mungu ameachilia ndani yako wa kiroho. Unafanya vitu kwa uwezo Mungu aliyoachilia ndani yako. Ongeza nguvu zaidi ya hizo ulizokuwa nazo. Ongeza kiwango cha kuomba zaidi. Ongeza uwezo wa kusoma neno la Mungu ili uwe na nguvu zaidi. Kadri unavyozidi kuwa na nguvu zaidi, ndivyo unapokuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutawala. Uwezo wako wa kutawala utatokana na ulimwengu wa kiroho. Maamuzi yako makubwa yatokana na ulimwengu wa kiroho. Kile utakachoamua kitatokea kwa sababu uwezo wako utakuwa ni mkubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Hayo unayoona mwilini ni matokeo yaliyotekelezwa, ni matokeo ya vitu vilivyoamuliwa. Watu wanajiuliza kwa nini mataifa wanafanikiwa? Ni kwa sababu wana uwezo mkubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanaamuru baraka kwenye ulimwengu wa kiroho, wanaloga kwenye ulimwengu wa kiroho, hatima zao zinatimia kwenye ulimwengu wa kiroho. Yale mnayoona ni matokeo ya yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile unachotaka ujue namna ya kuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho ili upate kufanikiwa katika ulimwengu wa kimwili. Uwe na nguvu kwenye huduma katika ulimwengu wa kiroho. Uwe na nguvu kwenye biashara. Nisikilize, vile unaamini mapepo yanaweza kusikia, amini pia biashara inaweza kusikia maombi na ikabadilika. Amini pia maisha yanaweza kusikia. Vile una mkono kwenye pepo na pepo liko kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa nini linapiga kelele? Limekutana na uweza kwenye ulimwengu wa kiroho. Linasikia, unaliapisha liondoke. Kwa nini linaondoka? Huko ndiko kwenye nguvu zinazoamuru chochote kitokee. Amuru chochote kitokee kwenye ulimwengu wa kiroho na kitatokea chochote kwenye ulimwengu wa kimwili. Usiamini akili yako, usiamini uwezo wako binafsi, amini nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Ukipoteza uwezo, umepoteza kitu unachokitaka ukipate. Mfano, unaposema mtu amekosea masharti na amefilisika, nipe uhusiano wa masharti na fedha zake. Manake ni nguvu binafsi ameipoteza inayoendesha biashara yake. Kwa hiyo utajiri alionao sio kile unachokiona, ni nguvu isiyoonekana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa tuko kwa Mungu ili kutafuta nini? Nguvu. Ili tushinde kwenye ulimwengu wa kiroho tunahitaji kuwa na nguvu. Hatuko kwa Mungu kutafuta kingine, tunatafuta nguvu, uwezo wa kutusaidia kuamuru mambo na kutokea. Samueli wa kwanza 15:23.
Anaambiwa Samueli, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana na Bwana amekukataa wewe usiwe nani mfalme.
Hoja ya msingi, yeye ni mfalme tayari. Bwana anamkataje wakati yeye tayari ni mfalme? Lazima ujipe maswali. Kitu ambacho kilifanyika ni kitu ambacho Mungu alikuwa anamuondolea uwezo wa ufalme aliyokuwa amepewa. Anasema umekataliwa. Samueli anamwambia Bwana amekukataa usiwe mfalme. Kwa hiyo anaondolewa mfalme akiwa mfalme. Anaondolewa nafasi ya kifalme akiwa mwilini bado ni nani? Mfalme. Kwa anachoondolewa ni uwezo uliomketisha kwenye kiti cha nini? Cha kifalme. Alipoondolewa ule uwezo, hata kusimama kwenye vita alikuwa tunaelewana? Kwa nini ile nafasi ya kushinda vita iliambatana na nafasi ya kifalme? Kwa hiyo pindi alipoondolewa ufalme, kwa kusema aliyempa ufalme ndiye aliyemwondolea, aliyemwekea mikono apate ufalme, aliyeachilia nguvu ikae ndani yake ibebe ufalme. Ufalme ulikaa ndani, sio kwenye mwili wa Sauli. Kwa aliondolewa nafasi ya ufalme ndani yake. Ilipochukuliwa ile nafasi ndani ya Sauli, Sauli alikuwa ni mfalme nje, ila ndani hana ufalme. Mungu akasema nimejipatia nyumba ya Yese, kule kuna mfalme. Akatia ufalme ndani ya Daudi, akiutoa ndani ya nani? Ya Sauli. Na ghafla akapoteza uwezo wa kusimama mbele ya Goliath. Ile sura ya 17. Unaona Sauli amepoteza uwezo. Soma kule nyuma kote, utasikia namna ambavyo alikuwa anashinda vita. Amepiga Amaleki, amepiga na mataifa mengine kule nyuma. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kitu gani kilimpa kushinda? Nguvu iliyoko ndani yake. Ongeza uwezo wako wa ndani ili upate kuwa mshindi kwenye ulimwengu wa nje. Ongeza uwezo wa ndani uwe mshindi kwenye ulimwengu wa nje. Tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Kile kilichompa nguvu ndani kilipoondolewa ndani alipoteza uwezo nje. Kwa huna uwezo nje kwa sababu huna uwezo ndani. Kama saa utakapokuwa na uwezo ndani utakuwa na uwezo nje. Unaonewa nje kwa sababu ya uwezo hauna ndani. Wewe ni dhaifu nje kwa sababu ni dhaifu ndani. Saa utakapokuwa hodari ndani utakuwa hodari nje. Sauli alipokuwa hodari nje Alipokuwa hodari ndani alikuwa hodari nje. Sasa ameondolewa kitu kilichoko ndani yake kilichomketisha kwenye nafasi, alikuwa dhaifu. Sura ya 17 Goliathi amekuja, anataka kupambana na Sauli. Maandiko yanasema Sauli na jeshi lake linakimbia. Kwa nini? Jeshi lilitegemea uwezo uliokuwa ndani ya baba. Baba amepoteza uwezo na watoto wamepoteza uwezo. Nenda pamoja watu wa Mungu. Baba alipopoteza uwezo na watoto akapoteza nini? Uwezo. Na uwezo umekaa ndani ya Daudi. Na Daudi anaenda kwa Sauli, anamwambia Sauli, mimi nitaenda kupigana na Goliathi. Daudi ni mdogo lakini ana uwezo. Nisikilize, kwa nini nasema alipoteza uwezo? Kwa sababu Goliathi hakutumia uwezo wake. Goliathi anasema ninamlani Daudi kwa miungu. Biblia inasema akamlani kwa miungu yake. Kwa hiyo kitu Goliathi alikuwa nacho ni uwezo wa ndani. Kitu ambacho Sauli hakuwa nacho ni uwezo wa ndani. Kwa kitu ambacho Sauli alizidiwa na Goliathi ni uwezo wa ndani. Tunaenda pamoja. Na kitu ambacho Daudi alimzidi Goliathi ni uwezo wa ndani. Kwa nini uwezo wa Daudi wa ndani ulikuwa ni mkubwa kuliko uwezo wa Goliathi wa ndani? Ule mstari wa 43, Mfilisti akamwambia Daudi, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo. Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Lakini Mfilisti anapomlani Daudi kwa miungu yake, Daudi hakuweza kulanika. Kwa nini? Kwa sababu anao uwezo kuliko miungu. Nisikilize, mtu akitaka kukuloga na hauna uwezo kuliko anayekuloga, unalogwa. Tunaelewana? Anapotaka kukuloga, uwezo wako ni mdogo kuliko anayekuloga, unafanya nini? Lakini anapotaka kukuloga una uwezo kuliko yeye, haulogeki. Tunaelewana? Kwa Sauli tunaweza kusema alilogwa na Goliathi, kwa sababu hawezi kusimama. Miungu ya Goliathi ina nguvu kuliko alichonacho Sauli. Sauli ambaki na mwili. Akuja Daudi mwenye nafasi, amejawa nguvu ndani, maana alipakwa mafuta, uwezo ukaenda kukaa ndani yake. Alisimama akamwambia Goliath, leo ninakuondolea kichwa, unanilani kwa miungu, mimi ninakuchia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa nini tusiziendee biashara kwa jina la Bwana wa majeshi? Kwa nini tusiziendee kazi kwa jina la Bwana wa majeshi? Kwa nini tusiende kwenye mashamba kwa jina la Bwana wa majeshi? Haijalishi umelima na waganga, amuru kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa nini tusisimame kwa hilo jina? Kwa sababu hilo jina walikimbia zaidi ya siku 30, wanakimbia mbele ya Goliath. Akaja Daudi kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa nini na sisi leo tusisimame kwenye yale mambo tulionewa, tukayaambia leo ya kwamba sisi ni kama Daudi wa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, ili mambo haya yaachie, jambo hili liachie, dhoruba hii iachie, mateso haya yaachie, kwani tunayo mamlaka tumepewa. Kazi ya mamlaka ni kuamuru vitu fulani vitokee. Kwa hiyo kama tunayo mamlaka ya Mungu aliye hai, tunahitaji kusimama kama Daudi na kumwambia Goliathi. Tunajua Goliathi una miraba minne. Tunajua Goliathi ni jitu linalotisha. Tunajua Goliathi ni mzoefu wa vita. Tunajua Goliathi alifanya hiki na hiki. Lakini leo tunakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliye hai. Wale waliowatukana, tunasimama kwa neno la Bwana, tunageuza hali halisi kwenye ulimwengu wa kiroho ili kufanya mabadiliko kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo nataka uingie kwenye maombi binafsi ya kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Ukisimama kwa neno la Bwana, mwambie Bwana, nimekutumainia wewe, wala sijatumainia miungu, wala sijatumainia waganga, nimetumainia jina lako e Bwana. Fanye mabadiliko kwenye haya mazingira ambayo Goliathi amenitesa kwa muda mrefu. Simama kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana anatafuta watu watakaolitukuza jina lake, watakaosimama mbele ya mataifa waseme huyu ndiye Bwana. Au umefikiri Mungu anafurahia tupate tabu? Si kweli. Mungu anafurahia sisi tupate raha. Mungu anataka watu wakituona sisi wamuone Mungu. Watu wakiziona kazi zetu waone kazi za Mungu ali hai. Wanapoona tunayofanya waone uwezo wa Mungu, wasione sisi. Kwa Mungu hutukuzwa kule mbinguni kwa sababu watu wanaona Mungu kwenye maisha yetu. Watu wanaona nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anafurahi. Kama shetani anavyoona waganga wakirubuni watu anafurahi. Kwa nini? Wanafanya kazi yake. Kadhalika na Mungu. Wewe ukitajirika Mungu ametajirika, na wewe ukifilisika Mungu amefilisika. Kwa sababu fedha yako ni fedha ya Mungu aliye hai. Mganga akimpa mtu dawa akitajirika, shetani ametajirika. Oh, sijui naongea na mtu mmoja hapa. Kwa hiyo fanya mabadiliko kwenye akili yako. Kama unaombea mapepo yanatoka, amuru na vitu vingine viondoke kwa jina la Yesu. Nguvu ile ile uliyotumia kuondoa mapepo, tumia nguvu hiyo hiyo kuhamisha.
Na kufanya mabadiliko kwenye ulimwengu wa kiroho. Tumia nguvu hiyo hiyo shambani, tumia nguvu hiyo kwenye mifugo, tumia nguvu hiyo kwenye biashara, tumia nguvu hiyo kwa watoto. Ile nguvu unaona wakipita watu unaweka mkono, pepo linaondoka. Tumia hiyo, mwambie Mungu, ikiwa unanisikia upande huu, naomba upande huu, na Mungu atakusikia na Mungu atafanya. Hautakuwa wewe leo ambao alikuwa na wewe, utakuwa ni mwingine kesho. Kwa nini? Mungu atakuwa ameachilia kitu cha tofauti, na watu watakapojaribu kushindana wewe hawatashinda. Kwa nini? Una nguvu kuliko wao. Mungu amekaa ndani yako. Mungu akikaa ndani yako, ni nani anaweza kushindana wewe? Hakuna kitu kinaweza kushinda. Kwa nini? Uko upande Mungu na Mungu amesimama pamoja na wewe. Na Mungu anatafuta watu watakao kufanya nao kazi. Na ndio maana aliwakemea wanafunzi. Kwa nini aliwakemea? Alitaka wafanye ile kazi ya kutaka afanye yeye Yesu. Fikiri Yesu anataka wanakuja duniani kuombea mapepo. Hiyo kazi ameachia wewe, na ndio maana aliwakemea. Alitaka kimaliza kuwafundisha aondoke. Wawe na uwezo dhidi ya mataifa. Mataifa wanaogopa na kutetemeka kwa ajili ya watoto wa Mungu aliye hai. Wakituona sisi wanamuomba Mungu duniani. Sio wakituona sisi hawaoni Mungu. Inatakiwa wakiona sisi wanamuona Mungu ndani yetu. Mwambie Bwana, naomba mafuta yaliyokaa juu ya Daudi ili nikabiliane na hali iliyoko nje, kwa sababu hali iliyoko nje inakusumbua kulingana na udhaifu wa hali iliyoko ndani yako. Badili hali ya ndani yako ili uweze kubadili hali iliyoko nje yako. Badili mazingira ya ndani yako. Ongeza nguvu kwenye kiwango cha kiroho ndani yako. Ongeza imani ndani yako. Ongeza mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ongeza nguvu za Mungu ndani yako ili uweze kufanya mabadiliko nje. Tusimame, mtu wa Mungu, muda wetu umeisha.
Oh, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Oh, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu abadili hali yako ya ndani, kwa sababu matokeo ya hali yako ya nje yanategemea hali yako ya ndani pia. Nenda mbele za Mungu, kumbuka ya kwamba aliyefiwa ni tofauti na mtu ambaye hajafiwa. Uchungu wa kufiwa vile unafahamu ndio unaompelekea mtu kuonekana na maumivu au na uchungu na aliyekufa. Unapotengeneza hali ya kiu ndio unaokufanya kunywa maji. Ndipo unapotakiwa kutafuta maji kwa sababu na kiu. Tengeneza hali ya kuhitaji Mungu aachilie nguvu ndani yako ili zikusaidie kufanya mabadiliko ya nje kwenye maisha ya kwako. Kama hujatafuta kiu ya ndani ya kukupa nguvu ndani yako ili kufanya mabadiliko kwenye maisha yako ya nje, huwezi kupokea kitu cha namna hiyo. Kwa nenda mbele za Mungu aliye hai, nenda mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, naomba kubadili hali yangu ya nje. Tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Inua mkono wako juu. Nitakuongoza maneno machache kuomba. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Naomba unihurumie. Naomba unioshe.